Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, na wahusieni pili kujihusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nasaluhu azza wa jalla bifadlihi wa mannihi wa karamatihi an yaj'alana min ibadihi almuttaqin. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma yake na kwa kuneemesha kwake na kuboresha kwake atujalie sisi ni katika waja wake wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa an yakhtim lana bil khair wa an yarzuqana husna al khatima, na tuhitimishe kwa khairi, aturuzuku mwisho mwema. An namuta wa nahnu min almu'minina almuttaqin, tufikwe na mauti hali ya kuwa nasi waumini wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Falyawm bimashiati llahi azza wa jalla, hii leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, sanatadhakaru an mawdhu'in min ahammi almawdhu'at, tutakumbushana kutokamana na maudhuu miongoni mwa maudhuu muhimu sana, miongoni mwa mada muhimu ambazo zinatakiwa ziongewe kwa watu na watu wazipokee kuzifanyia kazi. Miongoni mwazo ni maudhu hii ambayo itakuwa unwanu khutbatina alyawma bimashiati llah azza wa jalla, ndo anwani ya hutuba yetu leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa hiya tathiru alqulub, na unwani yenyewe ni kusafisha mioyo. Tathiru alqulub wa nadhafatu alqulub, alinayatu binadhafati alqulub, kuifanyia tahara mioyo na kuchunga usafi wa moyo. Moyo wa mwanadamu inatakikana ubaki ukiwa ni msafi, na mtu apupilie yale mambo ambayo yanapelekea kusafisha moyo wa mwanadamu. Fa ikhwani fillah, barakallahu fikum, alihtimamu bilqulub wa muraqabati ahwaliha wa tanqiyatiha min awdhariha wa ilajuha min amradhiha amrun lazimun fi kulli hin. Ndugu zanguni vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya kuwekea umuhimu katika suala la moyo wako ulionao katika mwili wako, wa murakabatu ahwaliha, lakini na kuchunga hali ya moyo wako, moyo wako kubaki salama, wa tanqiyatiha min awdhariha, na kuutakasa moyo, kuusafisha kutokamana na uchafu wake, yani moyo ukabaki ukiwa ni safi, hauna audhar, hauna uchafu wote. Wa ilajuha min amradhiha, na kuufanyia matibabu moyo wako kutokamana na maradhi ya moyo. Amrun lazimun fi kulli hin, ni jambo la lazima katika kila wakati, kila wakati, kila dakika ya uhai wako inatakikana huwa unajua una moyo. Moyo huo unatakiwa uuchunge, moyo huusafishe kutokamana na mauchafu, lakini pia ufanye matibabu ya moyo ambayo yanaenda kutibia moyo moja kwa moja. Ikhwani, wala yanbaghi an yaghfala anhu almu'minu an-nasihu li nafsihi, haimpasi muumini ambaye ni mwenye kuipa nasaha nafsi yake akawa ni mwenye kujisahau kutokamana na moyo wake. Usijisahau kabisa kutokamana na moyo wako, kuwa makini na moyo, utizame moyo wako kwamba mimi nina moyo. Uwe unafanya ihtimamu, unaweka umuhimu wa kubaki salama moyo wako. Dhalika anna alqulub tamradhu kama tamradhu alabdan, na hilo ni kwa sababu mioyo tuliyopewa ndani ya viwiliwili vyetu pia nayo huwa inapatwa na maradhi kama vile miili inavyopatwa na maradhi. Moyo nao huwa unaugua kama vile mwili unavyougua. Waqad ittafaqat kalimatu alfuqahai waluqalai walulama, na yamekubaliana maneno ya wanazuoni, maneno ya watu wa fiqh, lakini pia maneno ya mtu ambaye atatumia akili yake, yote yamekubaliana ala anna amradhi alqulub ashaddu fatkan min amradhi alabdan, ya kwamba maradhi ya moyo ndo maradhi mabaya kuliko hata maradhi ya mwili. Haya ni mawafikiano na makubaliano ya wanazuoni wa Kiislamu, lakini makubaliano ya watu ambao wenye akili, lakini pia hata fuqahaul umma pia wanakubaliana ya kwamba amradhul qulub Maradhi ambayo yanaufika moyo ni ashaddu fatkan min amradhi al-abdan, yanakuwa ni mabaya na yanateketeza kwa haraka kuliko hata maradhi ya mwili. Kwa maana hiyo, ndugu yangu katika imani, unavyouchunga mwili wako usipatwe na maradhi kutokamana na malaria, tukaweka neti, tukaweka dawa za mbu, tukapiga dawa za mbu ili wale mbu wasiathiri miili yetu ikapata maradhi. Hivyo hivyo, weka inaya, weka uchunguzi na weka uchungaji na kuwa makini na moyo wako, kwamba moyo wako pia usipate maradhi. Akhi fillah, fa inna ghayatu maradhi albadani an yaqta'aka 'ani dunya, ama hakika maradhi ya mwili, maradhi ya mwili huwa yanakukatisha tu wewe na dunia. Yaani ukiumwa sana utakufa, utaiacha dunia, dunia hii ambayo hakuna mtu ambaye anabaki katika hii dunia. Wa amma maradhu alqalbi fayaqta'uka anillah wa anil janna, lakini maradhi ya moyo ndugu yangu yanakukata wewe, yanakukata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia yanakukata katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kipi kizuri dunia na Allah, na ni kipi kizuri dunia na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Maisha haya ya dunia na maisha ambayo yanapatikana fil janna, yapi maisha bora? Lakini kipi kizuri ukifananisha dunia na aliyeiumba dunia? Kipi ambacho ni bora? Bora ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini mtu aweke inaya au chunge mwili wake kutokamana na kukatikiwa na dunia, lakini aghafilike kwamba moyo wake ukikatikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukikatikiwa na pepo? Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an tukufu anasema, fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin, ole wao wale ambao wana mioyo migumu, mioyo imekuwa ni migumu, an dhikrillah, na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema faulaika fi dhalalin mubin, ulaika fi dhalalin mubin, hao wako katika upotevu wa wazi. Mtu ambaye amekuwa ni qasiyatul qalbi, ana moyo mgumu, moyo ukawa mgumu, ndugu zangu katika imani, an dhikrillah, na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo kuwa mgumu na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zanguni, ni moyo kuwa na maumbile ya kuto kumwogopa na kumfikiria Allah subhanahu wa ta'ala. We kama mwanadamu ukawa unajiona unaweza ukafanya chochote, unachojikinga wewe unajikinga na macho ya watu tu, lakini hujui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ananiona. Ndugu zangu katika imani, haya hii ni athari ya mtu ambaye ana moyo mgumu, kwamba anaweza akalifanya lolote lile, anaweza akalifanya lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, usipoona haya, usipomwonea haya Allah, fanya utakacho. Kwa maana mtu mwenye moyo mgumu, yeye hofu yake ni kwamba anawaogopa binadamu wenzie, yani anamwogopa binadamu, yakhafu minan nas wala yakhafu min Allah. Anamwogopa binadamu, anaogopa watu, lakini amuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana akivua nguo akatembea uchi, anaona aibu kwa binadamu. Kama atafanya jambo la aibu akajisaidia katika barabara, anachoogopa anaogopa binadamu, lakini yale mambo ambayo anayafanya ya kumkeresha Allah, anakuwa ana hofu, anamkera Allah subhanahu wa ta'ala, anamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hofu aliyokuwa nayo ni ya kuogopa viumbe na sio kumwogopa al-Khaliq, yule muumba wa viumbe. Fawailun lilqasiyati qulubuhum an dhikrillah, ole wao watapata adhabu kali wale wenye mioyo migumu kama mawe au zaidi ya mawe, kutokamana na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika fi dhalalin mubin, hao ndio wako katika upotevu ulio wazi kabisa. Ikhwani fillah, vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa'ala al-ibad an yattaqu Allah azza wa jalla bifi'li ma yuslihu qulubahum, juu ya wanadamu wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya vitu ambavyo vitarekebisha na vitatengeneza mioyo yao, wayunaqi bawatinahum, lakini pia wafanye vitu ambavyo vitasafisha siri zao, yani yale ambayo yamefichika ndani ya mioyo yatakuwa ni yenye kusafishwa na yale ambayo watayatenda katika kheri. Yutahiru sarairahum, kitu ambacho kitasafisha siri, kwamba tunayoyafanya katika siri na tunayoyafanya katika alani yakawa yako katika hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe katika sehemu ambayo huonekane na binadamu.
Ukafanya unalolitaka, kumbuka kuna Allah yattaliu alayk, Allah yarak wa yasma'uka. Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, Allah anakusikia, anatizama kile ambacho unakifanya. Kwa hivyo siri yako pia itengeneze, kwa sababu yuko Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini fanya matendo pia allati yuzayyinuha bikulli khuluqin zaki, fanya matendo ambayo yatakuwa ni matendo ambayo yanautakasa moyo, yanaupamba moyo kwa kila tabia ambayo itakuwa ni tabia nzuri. Yutahiruha wa yunadhifuha min kulli wasafi radi wa khuluqin dani. Uwe ni mtu ambaye unautaharisha moyo wako na unausafisha moyo wako kutokamana na kila sifa ambayo itakuwa ni sifa mbaya, sifa ambayo ya matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi. Ikhwani fillah, fabisalahi alqulub na tatasalahu al-a'mal. Ndugu zangu katika imani, ikiwa mioyo yetu itakuwa imetengamaa, mioyo yetu itakuwa iko sawa, basi ni kwamba hata matendo yetu yatakuwa yako sawa. Wa biistiqamati alqulubi tastaqimu aljawarih, lakini pia na moyo kuwa na msimamo. Moyo ukiwa una msimamo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni kwamba hata viungo pia vitakuwa vina msimamo. Kama tutakuwa hatuna msimamo wa mioyo yetu, haina misimamo, basi hata viungo vyetu vitakuwa havina msimamo, vitalega. Wa salamatul qulubi taslamu alaqwal wal af'al wal ahwal, na ikiwa kwamba mioyo yetu itakuwa salama, maneno yetu yatakuwa yako salama, vitendo vyetu vitakuwa salama, hali zetu pia zitakuwa salama. Kama qala sayyidul akwan, kama alivyosema mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ala wa inna fil jasadi mud'a, jueni ya kwamba hakika katika miili mlionayo kuna pande la nyama. Mudgha, katika miili kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kulluhu, anasema pindi kipande hicho cha nyama kikiwa kiko sawa, basi ni kwamba mwili wote unakuwa uko sawa. Wa idha fasadat, lakini kipande hicho cha nyama ambacho kiko katika mwili, idha fasadat, kikiharibika, fasada aljasadu kulluhu, basi ni kwamba mwili wote unakuwa ni mbovu. Ala wa hiya alqalb, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala wa hiya alqalb, jueni kwamba pande hilo la nyama ninalolikusudia ni moyo wa mwanadamu. Akhi fillah, moyo wako ukiwa ni sawa, moyo ukiwa ni safi, ni kwamba kila kitu chako kitakuwa ni kizuri, maneno yako yatakuwa mazuri, vitendo vyako vitakuwa ni vizuri, lakini zile ahwali zako pia zitakuwa ni nzuri. Moyo wako ukiharibika, maneno yako yatakuwa ni mabovu, vitendo vitakuwa ni vibovu, lakini pia hata zile ahwali zako pia zitakuwa ni mbovu. Ikiwa kwamba hatutaweka uchunguzi na uchungaji wa mioyo yetu, ndugu zanguni katika imani, ikiharibika basi ni kwamba hata mwili wetu unakuwa hauna maana yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walqalbu, nakumbuka kwamba moyo huwa mahalu nadhar Rabbi subhanahu wa ta'ala, moyo ndio sehemu ambayo inatizamwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala la yanzur ila suwarikum, Allah atizami sura zenu, Allah atizami weupe wenu, Allah atizami uzuri wako kwamba we ni mzuri sana, we mrembo. Allah subhanahu wa ta'ala atizami urembo wako. Allah innama yanzuru Allah subhanahu wa ta'ala ila qulubikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatizama moyo. Tizama hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falqalbu huwa mahallu nadhar Rabbi subhanahu wa ta'ala. Moyo ndugu zanguni katika imani ndio sehemu ya kutizamwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatutizama katika mioyo, atizami mwili wako, akutizami we mweupe sana, akutizami we mnene, we mwembamba, we sijui ukoje, ni mzuri sana, mrembo sana, wasimu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yanzuru ila qalbik, Allah anautizama moyo wako, moyo wako uko vipi? Allah subhanahu wa ta'ala atizami mwili wako ndugu zanguni katika imani. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Allah subhanahu wa ta'ala anatizama mioyo yenu, anatizama matendo yenu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa yawma alqiyama, pia kumbuka siku ya kiyama, siku ambayo siku watafufuliwa waliokufa, wale ambao wako katika makaburi, na sisi tukifa tutafufuliwa. Yaumun adhim, katika siku ambayo ni siku kubwa. Siku hiyo ndugu zanguni katika imani, yubatharu fihi ma fi alqubur, Siku ambayo ni kwamba kitafufuliwa, kitachomozwa kile ambacho kiko katika kaburi. Kama kuna babu yako umjui, unajua jina lake, ni kwamba siku hiyo ya kiyama atatolewa. Na kama wewe utakufa ukaisha ukachakaa utavyochakaa, lakini siku ya kiyama tubath, wewe utafufuliwa ila Allah azza wa jalla, upelekwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yahsulu fihi ma fi sudur, lakini hiyo siku pia ndio vitu ambavyo viko vifuani vitakunjuliwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amezungukwa na watu ambao ni wabovu, majitu ambao ni mabovu yameoza, ndio majitu ambayo kuna baadhi ya majitu yalikuwa yamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanu yu'rafuna biismi an-nifaq, walikuwa wakifahamika kwa jina la unafiki, almunafiqun. Watu walikuwa ni wanafiki, wamemzunguka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamchimba na kumjeruhi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini kwa chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam linakuja jitu linamnyenyekea, linaonyesha kwamba ashhadu annaka anta rasulullah, ninashuhudia wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuamini wewe ni mtume wa Allah, ninaamini kitabu cha Allah, ninaamini siku ya kiyama. Lakini ni kadhibun kad akhfa fi qalbihi al-kufru wan-nifaq, lakini anakuwa mtu huyu ni kafiri, ameficha katika moyo wake ukafiri na unafiki. Anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akamwambia qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamuhu Allah, sema e Muhammad, waambie ikiwa nyinyi mnaficha vitu ambavyo viko moyoni mwenu, mnaniijia mnadhihirisha kwamba nyinyi mna mapenzi na mimi, ikiwa mtaficha yaliyo mioyoni au mkayadhihirisha, ya'lamuhu Allah, tambueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Kwa hivyo yaumul qiyama, siku ya kiyama, ikhwani fillah, yatawekwa wazi yale ambayo mafi sudur, yale ambayo watu wameyaficha katika mioyo. Allah ya'lam kha'inata al-a'yun wama tukhfi sudur, Allah subhanahu wa ta'ala anajua khiana ya jicho, yani kwa maana ya kwamba mtu unaweza ukamtizama mtu hali ya kuwa yeye hajui kama unamtizama. Jicho la hivyo, mtu anaweza akakupiga jicho anakutizama hali ya kuwa hujui kama anakutizama, lakini yeye yuko na wewe. Jicho kama hili, kha'inatal a'yun, jicho la khiana, Allah subhanahu wa ta'ala analijua. Wama tukhfi sudur, na yale ambayo yanafichwa katika vifua, vile ambavyo tunavificha vifuani. Vifuani tumebeba nini? Machuki. Tumebeba machuki, maasira, mahakdi, mahasadi, tumebeba ndani ya vifua. Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu. Siku ya Kiyama, wa husila ma fi sudur, katika surati Al-Adiyat, yatakunjuliwa yale ambayo yako katika vifua. Atafahamika nani alikuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na nani alikuwa ni mnafiki, alikuwa kafiri, mnafiki mkubwa, anajikurubisha katika Uislamu lakini hayuko na Uislamu. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama, ndugu zanguni, wa husila ma fi sudur, ndio itafahamika mioyo ya nani, moyo wa nani uko safi, nani yuko katika dini kweli na nani yuko katika batili, yuko katika kufuru, yuko katika shirki billah azza wa jalla. Ikhwani fillah, ndugu zanguni katika iman, alaina bitathhiri qulubina, ni juu yetu tuitakase mioyo yetu, tuwe na mioyo safi. Tunayoyatenda katika Uislamu ndio yale ambayo yako katika mioyo. Tuwe ni watu ambao tumesimama katika haki, tumesimama katika sawa, tumesimama katika uwazi wa haki, lakini tusiwe ni watu ambao babaishaji tu, janja janja nyingi. Hatuko katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunayatenda yale ambayo hata kafiri mwenyewe anaogopa kuyafanya. Yaani kuna Waislamu wanafanya matendo hata kafiri mwenyewe anaogopa, anaanzaje kufanya? Jitu limejaa hasid, jitu ni shirikina, linafanya ushirikina japokuwa lina jina la Kiislamu. Jitu ni chafu, ya'malu alkhabithat, anafanya mambo ambayo ni katika uchafu, min shirki, katika ushirikina, wa sihiri, wanafanya mambo ya uchawi, walhasad, wanafanya husda, lakini pia yuharibuna dina Allah azza wa jalla, wanapiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lolote ambalo liko katika dini wanalipiga vita lisiendelee, lisiwe na liwe na vikwazo. Wa haulai yasumuna anfusahum annahum muslimun, lakini unakuta wanajiita nao pia ni Waislamu. Ikhwani fillah, siku ya Kiyama atakayekuwa salama ni yule ambaye atakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala Biqalbin salim, akiwa na moyo ukiwa salama. Isma qaula Allahi azza wa jalla, sikiliza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya kiyama hakitofaa mali ya mtu wala watoto wa mtu hawatomfaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa atakayenufaika ni yule ambaye atakuja kwa Allah akiwa ana moyo salama. Moyo ukiwa salama, moyo uliomkubali Allah, moyo uliomkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moyo ambao hauna unafiki ndani yake, ndio moyo ambao utapokelewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu azza wa jalla an yutahhira qulubana min ash-shirk wadh-dhalm wal-haqd wal-hasad. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atoharishe mioyo yetu kutokamana na ukafiri na ushirikina na unafiki, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala atoharishe mioyo yetu kutokamana na machuki na mahakdi na mahasadi na mauchawi na maushirikina. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mioyo yetu katika mioyo ambayo iko salama. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah marratan thaniya, ashkuruhu subhanahu wa ta'ala, astaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim, wa atawakkal alayhi wa a'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, al-ihtimamu bilqulub lazimun fi kulli waqtin wa hin, kuwa kutilia umuhimu moyo, kuutizama moyo wako na kuupa umuhimu ni jambo la lazima katika kila wakati na katika kila sekunde. Inatakikana uwe unatilia umuhimu moyo wako. Fa usikum bi amrayn, ninakuhusieni ndugu zangu katika imani kwa mambo mawili. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, usikum bi taharati al-qalb an shirki bi kulli madhahirihi, ninakuhusieni muusafishe moyo wenu kutokamana na ushirikina kwa kila madhari ya ushirikina. Utakase moyo wako na ushirikina. Wa bara'atuhu min ta'alluqi bighairi ilahihi wa khaliqihi wa raziqihi, lakini pia utakase moyo wako na uweke mbali moyo wako, moyo usijifunge kinyume na kujifunga kwa muumba wake mwenye kuuruzuku moyo, lakini mwabudiwa wake wa haki. Thumma, kisha baada ya hapo, takhaliyatul qalb an kulli dhaghina, lakini pia uwache moyo uwe ni empty, uko wazi, hauna kitu ya dhaghina, ya chuki. Ikhwani fillah, wa tathhirihi an kulli radhila, lakini pia uweke wazi moyo wako, usiwe ni moyo ambao umebeba vitabia vichafu vichafu, vitabia vibovu vibovu, kwa maana ya kwamba utendi mabaya ukiwa katika macho ya watu, lakini ukiwa mbali na macho ya watu unafanya unachokitaka, unamwasi Allah, unaweza usiswali, unaweza ukatembea ukiwa shakala bakala kahayawani, unaweza ukafanya unachofanya, tafalu ma tafal, unafanya unachofanya, liannaka la ta'lam anna Allah yarak, kwa sababu ufahamu kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Kwa hivyo baada ya kujisafisha na ushirikina, tukaacha ushirikina kwa aina zake zote. Pili, tusafishe mioyo yetu na machuki dhidi ya Waislamu. Ondoa machuki katika moyo wako, mpende Muislamu mwenzio, vumilia yale maudhi yake, mpende Muislamu. Kuwa nasihu li akhika almuslim, kuwa ni mtu mwenye kutoa nasaha kwa nduguyo Muislamu. Lakini pia jisafishe na tabia mbovu ambazo zimejificha chini ya uvungu wa moyo wako. Jisafishe ikhwani fillah mina shahna wa kulli albaghdha, kutokamana na magomvi, safisha moyo wako. Lakini pia kutokamana na chuki zile, safisha moyo wako akhi alhabib. Fahiya da'watu amatu liliman billahi azza wa jalla, huu ni wito wa jumla watu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarki al-kufri wa shirki linaili maghfirati llahi azza wa jalla wa afwihi. Huu ni wito wa jumla kwa kila mtu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na kuacha ukafiri, kuacha ushirikina ili kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba, atakayefanya toba akatenda matendo mema, basi huyo anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala matubio makubwa ambayo yanakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya da'watu likulli almuslimin, huu ni wito kwa kila Muislamu, ayuraji'u imanahum, warejeshe imani zao Waislamu, wayurakibu tauhidahum, lakini pia wachunge tauhidi yao, wajue laisa hunaka ilahun ghairu Allah azza wa jalla, hakuna Mungu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayutahiru qulubahum min kulli ta'alluq bighairi subhanahu wa ta'ala, watu wataharishe, wasafishe mioyo yao na kufungamana, mioyo yao isifungamane na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min du'ai liman yasummunahu al-awliya'u was-salihin, watu waache kuwaomba dua wale ambao wanawaita kwamba ni waja wema, mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wataalluqu bil mauta, lakini pia kujifungamanisha na waliokufa, yani kwenda kufanyafanya matambiko kwa waliokufa, walkuburiyin, watu ambao wako katika makaburi, watu waache hayo. Wa min aljinni wa min ashayatin aljinni wal ins, lakini watu waache kuwaabudia mashaitani wa kijini na kibinadamu. Waliyabudu rabbahum, lakini wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa talabi jalabi an-naf'i au dafi' dharr min ghairi rabbil alamin, lakini watu waache pia kutafuta eti kuondosha madhara au kupatisha manufaa. Kupatisha manufaa na kuondosha madhara, watu waache kutafuta kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin, ambaye ni mlezi wa viumbe wote. Wakadhalika takhlisu alqulubi min at-ta'alluq bil mali wal jahi, lakini pia tuitakase mioyo yetu isiwe imefungamana sana, yani mioyo inawaza mali na vyeo, kwamba yeye mtu mwambie kitu maisha, kutafuta pesa tu yeye na kutafuta vyeo vyeo tu, awe ana cheo fulani, sifa fulani. Tuachane na hayo mambo, tufanye taalluku billahi azza wa jalla, tufungamane na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maji pesa haya tunayoyatafuta huenda yakawa fitina kwetu, ikhwani fillah, yanaweza yakawa ni sababu ya kututia katika moto wa jahannam na kufa vifo vibaya. Kwa hivyo tafuta pesa kwa kadiri ya istitaa, katika mipaka, katika hududi la azza wa jalla, mipaka ya Allah, katika uhalali. Tafuta pesa katika uhalali, usidhulumu cha mtu, usile cha mtu, usile cha haramu ukiwa unatafuta pesa na mali. Lakini pia tafuta cheo, tafuta cheo katika hali ambayo ni nzuri, sio katika hali ya kumdhulumu mtu au kufanya majidhambi. Kwa hivyo tuache haya, mioyo yetu hiyo ni misafi. Hiya biikhtisar shadidu da'wati litakhallus min ash-shirki war-riya. Ndugu zangu katika imani, kwa kifupi tu ni kwamba huu ni wito wa watu kusafisha mioyo yao kutokamana na ushirikina na kufanya mambo kwa kuonekana onekana. Yaani unataka ufanye mambo kwa kuonekana tu, usifike, usifiwe, wewe ni mtenda mema. Tuache hayo. Fa inna shirka a'zamu dhunub, ushirikina ni dhambi kubwa sana kuliko majidhambi yote. Wa aqbahu aluyub, lakini ni aibu kubwa ushirikina kuliko aibu zote. Wala yaqbalu Allahu ma'ahu sarfan wala adla, na Mwenyezi Mungu hatomkubalia mshirikina chochote kile. Akifa na ushirikina wake mshirikina, hata awe amejenga misikiti 100 haitomnufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isma qaula Allah azza wa jalla, sikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah asamehe dhambi ya ushirikina, anasamehe dhambi zisizokuwa hizo kwa anayemtaka. Lakini pia Allah anasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wama lidh-dhalimina min ansar. Yule ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala akafanya ushirikina likawa limebeba maushirikina, basi ni kwamba Allah anasema faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah ameharamisha kwake yeye pepo. Pepo ni haramu kuingia kwa mtu kama huyu. Wa ma'awahu an-nar, lakini makazi yake ni motoni. Wama lidhalimina min ansar, na watu madhalim waliodhulumu nafsi zao hawatopata wa kuwanusuru. Ikhwani fillah, wa hiya kadhalik da'watu litanqiyati alqalb wa tathhirihi min alghill walhaqd walhasad wa sha'na'i walbaghdha. Pia ndugu zangu katika imani, huu ni wito, ni wito kwa kila Muislamu ausafishe moyo wake na utaharishe moyo wake, uwe moyo safi ambao hauna mafundo wala hauna vifundo wala hauna husda.
Wala hauna magomvi wala hauna chuki dhidi ya ndugu zake Waislamu. Lianna alhaqu da'un dafin, kwa sababu anasema mafundo, kumwekea mwenzio mafundo ni daun dafin, ni daun dafin, ni gonjwa ambalo ni lenye kuzika. Yaani ukimwekea mwenzio ukawa una mafundo naye, una machuki naye, ni kwamba wewe unapata maradhi, unaumwa gonjwa ambalo linaweza likakupelekea ukaenda kaburini. Wa hamlun thaqil, lakini ni mzigo mzito ambao mwanadamu hawezi akaubeba, kuweka chuki dhidi ya mwenzio, ndugu huyo katika imani. Na huenda unamchukia mtu kutokamana na mambo ya kheri anayofanya. Hii ni hamlun thaqil, ni mzigo mzito ikhwani fillah. Yattaibu hamluhu wa yathqulu qahiluhu, ni mzigo mzito ambao mbebaji atapata tabu sana, lakini pia hata yule ambaye ana nguvu ataushindwa mzigo huo kubeba. Fatashqa bihi nafsuhu, anachopelekea ni kupeleka matatizoni nafsi yake. Wayufsidu bihi fikruhu, lakini pia fikra zake ataziharibu. Wayanshaghilu lahu balahu, lakini pia atakuwa yeye anashughulishwa tu na huyo aliyemwekea machuki na mahaki na madhahni, anafikiria tu huko, afikiri mengine. Fayakthuru hammuhu wa ghammuhu, matokeo yake ni kwamba mtu anazidisha mawazo dhidi ya yule ambaye anakuwa anamchukia. Innaha da'watu lilmahabbati wa ta'alluf, ndugu zanguni, na waiteni wito wa kupendana na kushikamana, wataghafur watasamuhu, na kusamehana na kupeana almawaddatu wa taatuf, na kupendana na kufanyana upore, kushikamana katika hii safari yetu. Tuko safarini, tunaenda kituo chetu cha kwanza kaburini, kituo chetu cha pili ni akhera, yauma alqiyama, baina jamii afradi alumma. Mtu afanye mapenzi, awafanyie mapenzi, awafanyie huruma, awafanyie msamaha, awasamehe wale ambao ni mmoja mmoja katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innal umma fi ashaddi alhaja ila safahi nufus, al umma fi ashaddi alhaja, ama hakika umma huu wa Muhammad unahitaji sana ila safai nufus, kusafishiana mioyo. Umma wetu unahitaji, al umma fi ashaddi alhaja ila safai nufus. Umma huu ndugu zangu katika imani unahitaji sana, una shida ya watu kusafishiana mioyo ili tuwe yadan wahida, tuwe ni mkono mmoja, wanajitamiu fi kalmatin wahida, lakini pia tukutanike katika neno ambalo ni moja, niqaul qulub, usafi wa mioyo ndugu zanguni, watahaliyatu dhamair, lakini pia na zile dhamira zetu ndani ya nafsi, tuwe tuna dhamira njema, tusifanyiane dhamira mbaya. Ikhwani fillah, wa tathhiri sarairi akthara min hajatiha liibadat wa tu'ti wala la tu'ti thamaruha. Wanazuoni wanasema ni kwamba umma unahitaji sana ushikane, yani unahitaji kiasi kwamba zile ibada tunazozifanya ambazo hazina matunda zinakuwa hatuzihitaji, hazina mahitajio kama tunavyohitaji usafi wa mioyo. Tunahitaji zaidi usafi wa mioyo ndugu zanguni, kuliko kuwa tunafanya ibada lakini ukikuta mioyo yetu imeoza, michafu, haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, tadhakkaru anna Allah azza wa jalla yaqulu fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi.